يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان.
Muislamu utoe sadaqatul fitri au zakatul fitri. Kwa masikitiko makubwa sana, kuna Waislamu ambao wakiambiwa mambo ya zakatul fitri wao hupeleka mtazamo wao kwenye zakatul mali, ambao hivi ni vitu viwili havifanani kwa hali yoyote, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alipozungumza kuhusu zakatul mali amewataja ni kina nani wapewe, akawataja watu wanane, yani hawa wapewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutaja zakatul fitri, na utaona hata masharti yake ni tofauti. Utaona zakatul mali, mtu wa kwanza wewe ni tajiri, lakini zakatul fitri kigezo cha kwanza msingi uwe wewe ni Muislamu. Sasa kwa bahati mbaya, kuna watu ambao jambo hili hawalitilii umuhimu wa aina yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Amesema zakatul fitri tuhratan lisaim wa tu'matan lilmasakin faman addaha qabla salatin faqad tamma zakatuha wa man addaha ba'da salatin fahiya sadaqatin kasadaqat, au kama qala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zakatul fitri tuhratan lisaim, zakatul fitri inamtwahirisha yule mwenye kufunga, wa tu'matan lilmasakin, lakini ni chakula kwa mtu ambaye ni maskini. Faman addaha qabla salah, kwa hivyo yule ambaye atatoa zakatul fitri kabla ya swala ya Idi, mtu akatoa zakatul fitri kabla ya salatul Eid, sala ya Eidul Fitri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema hivi ni kuonesha katika zakatul fitri kuna nyakati mbili za kutoa. Kuna wakati ambao unaitwa waqtul jawaz, yani mtu anaruhusiwa kutoa, na kuna wakati ambao unaitwa waqtul ijab, yani wakati huu ni lazima. Kwa hiyo zakatul fitri inaruhusiwa mtu kutoa kuanzia siku ya kwanza ya Ramadhani, inakwenda hivyo mpaka kabla ya kuandama kwa mwezi wa Eidul Fitri. Hicho kipindi chote mtu anaruhusiwa kutoa. Kwa hiyo lao mtu atatoa Ramadhani ya kwanza inaruhusiwa, atatoa Ramadhani ya pili inaruhusiwa, lakini mwezi wa Eidul Fitri ukishaandama sasa, wakati huo inakuwa ni lazima. Kwa hiyo kama kuna mtu hajatoa, inakuwa sasa ni lazima kwa masaa yaliyobaki mpaka kwenye masaa ya swala ya Idi. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakayetoa kwenye masaa hayo, basi zakatul fitri yake itahesabiwa kuwa ni zakatul fitri. Ama man addaha ba'da sala, ama ambaye atasubiri sasa mpaka watu wakatoka msikitini ndio akatoa zakatul fitri, fahiya sadaqatun kasadaqat, ataandikiwa thawabu kwamba ametoa sadaka kama sadaka zinazotolewa kwenye masiku mengine. Inamaanisha Muislamu huyu hatoandikiwa thawabu za zakatul fitri, ila atapata thawabu kwamba ametoa sadaka. Ikhwatul kiram, zakatul fitri wanachuoni wote wamekubaliana kwamba ni lazima kwa kila Muislamu atoe kilo 2.5 ampatie mtu ambaye ni maskini, sharti awe Muislamu.
Sasa hii inamlazimu kila ambaye ni Muislamu, na faida kubwa ya mtu kutoa ni kwamba zakaatul fitri inatakasa ile saumu yako. Wewe inawezekana ikawa umefunga, lakini katika kufunga, angalia Mtume anasema tuhratan lisaimi min arrafathi wallahwi. Ile zakaatul fitri inatakasa saumu yako kutokamana na mapungufu ambayo wewe umeyafanya. La'allaka sumta waghtabta ahadan, pengine umefunga na kuna mtu ulimsengenya, umefunga na kuna mtu ulimsingizia, umefunga na umefanya kosa fulani ambalo lile kosa lingekata zile thawabu, lakini kwa kutoa zakaatul fitri Allah anakwenda kufuta yale makosa ambayo yangepunguza ujira wa saumu. Sasa ujira ule ambao ulikuwa umepungua, Allah anakurudishia kwa sababu ya zakaatul fitri. Lakini pia wanachuoni wanamshauri nini mtu ambaye anapewa zakaatul fitri na yeye hafai kupewa zakaatul fitri? Hapa kuna mambo mawili huwa yanafanyika. Yaani kuna mtu ambaye anatoa zakaatul fitri kiurafiki, yani anatoa zakaatul fitri lakini katika kutoa anachunga sana urafiki. Yani anaweza kumpatia mtu zakaatul fitri lakini anayakini kabisa huyu bwana hafai kupewa, ila ni rafiki yake, kwa hivyo anampa. Sasa wanachuoni wanamshauri nini huyu mwenye kutoa na huyu mwenye kupokea? Wanamwambia kwanza, wewe unaitoa kwanza mche Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wewe kutoa kwako umeelekezwa na mtume wa Allah tabaraka wa taala, ambaye Allah amesema nini kuhusu maelekezo ya mtume ambayo amekupa? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote mafunzo mema ambayo mlipewa na mtume yachukueni kwa mikono miwili. Wama nahakum anhu fantahu, na makatazo yote ambayo mtume ameyakataza kwa kinywa kipana achaneni nayo. Kwa hiyo wewe unaitoa kwanza mche Allah tabaraka wa taala ili malengo yapatikane. Lakini na anayepewa na yeye naye anashauriwa, ikiwa wewe utapewa zakaatul fitri, kuna uwezekano ikawa anayekupa yeye hakutambui, yani hajui hali yako, ila wewe wajijua kwamba mimi si fukara, mimi si maskini. Sasa wewe unashauriwa, endapo utapewa, mwambie anayekupa, mimi sifai kupewa hizi, mtafute mtu anayehalisi kupewa. Kwa nini umwambie maneno haya? Kwa sababu wanasema kitendo chako cha kupokea inawezekana ikawa wewe unajiapiza kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba unamwambia Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, mimi nafaa niwe maskini, mimi nafaa niwe fukara ili niwe nikipewa na hawa mabwana. Na malaika wanaweza wakatakabali maombi yako hayo ya kivitendo. Na Waarabu wanasema innal af'ala ablaghu min al-aqwali, action speaks louder than words. Maneno siku zote hayako fasaha kama vitendo. Kwa hivyo kwa kitendo chako cha kupokea kuna uwezekano ikawa wewe unamwambia Allah tabaraka wa taala, mimi nafaa niwe nikipewa. Na ndio maana kuna watu, kwa masikitiko makubwa ni kwamba kuna watu hupewa zakaatul fitri, wakatumia zakaatul fitri mpaka sita imeisha, yeye bado anatumia zakaatul fitri, yaani mpaka mwezi mzima umeisha, tena anakwambia mimi bado ninao ule mchele wa zakaatul fitri. Wakati wewe Mtume amesema wapewe watu wasaidie kwa siku ya Idi, wewe umepewa kusaidie kwa mwezi mzima, kuonesha wewe ulipokea kiharamu, ulipokea mali ambazo hukuwa unastahili. Lakini muangalie hata yule ambaye alifaa kupokea, na yeye anashauriwa nini? Anaambiwa akipokea kikizidi, na yeye naye atoe, kwa sababu kuna uwezekano ikawa labda watu wamehisi kwamba fulani ashapata, kumbe yule fulani hajapata, wewe ndio ulipata, ukaletea na watu wanne. Kuna mmoja pale hajapata, wewe mpatie yule. Kwa hiyo hata Muislamu ambaye anafaa kupewa, lakini kikizidi kiwango chake cha siku, na yeye pia anaingizwa kwenye watu ambao wanafaa watoe.